Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitasema jipya, yote yashasemwa, lakini na mimi kidogo kidogo tu nitarudia mule mule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut faman zuhziha 'anil nari wa udkhila janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu al-azim. Tunaishi atavyoishi. Nuh alayhi salam kaishi miaka 1050 wakati wa utume tu, lakini kaishi zaidi ya hapo miaka mingi, lakini mwisho wake kaingia kabrini. Wajibu wetu si kuishi muda mrefu tu, ingawa muda mrefu na wao ukiwa wewe mtu mwema una athari kubwa kabisa. Kama alivyosema Mtume, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Hii inatufahamisha kwamba mtu akiwa mwema sana na akawa anafanya, akiwa kaishi muda mrefu na akafanya amali, hiyo ni alama kwamba ni khairun nas, mtu mwema. Na mtu mwema ataingia pala pema peponi. Na mzee wetu huyu ni mtu mwema, kaishi sana na kafanya mazuri. Faman zuhziha anin nar wa udkhila janna faqad faz. Naweza kusema kwamba na hakika kwamba huyu kaepushwa mwitoni kabisa na kaingizwa peponi. Kwa nini niseme hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Wa kwanza al-imamu al-adil. Makundi ya watu saba watafunikwa na kivuli siku ya Kiyama, kivuli cha Mwenyezi Mungu ambako hakuna kivuli isipokuwa hicho tu, na watakaobakia wote watakuwa katika jua na zahma. Lakini wa mwanzo atakayeingizwa katika kivuli hicho al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Na Mheshimiwa Ali Hassan alikuwa kiongozi mwadilifu, bila shaka yuko kwenye kivuli, katika vivuli vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uadilifu wake umetajwa mara nyingi, lakini mimi nitaje uchache tu. Miongoni mwa uadilifu wake alikuwa na huruma sana juu ya anaowaongoza. Bahati aliyopata Ali Hassan Mwinyi sidhani kama ataipata tena mwingine, na akiipata kutoka bahati nzuri sana. Ali Hassan Mwinyi alikuwa kiongozi wa nchi mbili. Awamu ya tatu kiongozi yeye hapa Zanzibar, na awamu ya pili kiongozi yeye Tanzania bara. Na mote humo alifanya uadilifu. Watu kabla hapo Zanzibar walikuwa ndani ya dhiki ya baadhi ya mambo ya uchumi, lakini alipokuja yeye akaufungua uchumi, ndio alipoanza Zanzibar kuwa senta ya biashara. Watu kutoka Kenya, Somalia, Komoro wanakuja kufanya biashara zao Zanzibar. Na miongoni mwa utiifu wake, kujishia kwake na utiifu wake kwa Mwenyezi Mungu nyumbani mbalimbali, na mimi nitataja mawili tu. Kwanza, alipokuwa yeye ni rais hapa Zanzibar awamu ya tatu, Alikwenda Pemba ziara, na mimi nilikuwemo wakati huo, nilikuwa niko huko Pemba mimi. Basi kapakatishwa janaiza katika kijiji cha Ngwachani, wilaya ya Mkoani, na mimi nipo katika maziko hayo. Ali Hassan Mwinyi alisema simamisheni msafara. Akashuka akaja akachukua janaiza, hakuiachia mpaka akaitia msikitini. Naam, hii tabia Mtume, tukasimamisha msafara na akakamata jeneza mpaka msikitini. Jambo kubwa kabisa hili. Ndio pale akaanza safari yake ya kwenda Chake Chake. Na alipoondoka kaacha ubani wa marehemu, na mimi nipo, sisemi ya kwamba labda nimehadithiwa, hapana. Na alikuwa anajishusha kwa watu, anawatukuza wana ulamaa kama alivyokuwa yeye alim, na anatukuza ulamaa, anawaheshimu mashehe zake. Wakati kashakuwa yeye rais wa Tanzania bara, palifanya mkutano hapa Zanzibar Malindi pale, na mimi nikawa nipo vile vile. Basi akachuka na akaingia katika ukumbi wa mkutano, kuja kutupa macho hivi kamuona shekhe wake Said Omar Abdallah. Aliondoka katika kiti chake cha urais kwa miguu yake akinapaka Said Omar Abdallah akapa mkono. Tazameni wangapi wanaweza kufanya haya. Kwa nini akafanya haya? Kwa tawadhu yake na kujishusha kwake. Wa man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Mwenye kujitayarisha kwa Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampandisha juu. Tawadha takun kanajbi laha nadhi ala safahati alma'i wa huwa rafi'. Nyenyekea na wewe leo kabla ya kesho. Mwenye kunyenyekea ni sasa na mwenye kuangalia kwenye maji katika bakuli kwenye usiku wa nyota, utaziona nyota ziko chini, lakini ukiondoa bakuli nyota ziko juu zinakuangalia wewe, zinakuuliza wewe. Ndio alipokuwa Ali Hassan Mwinyi. Kumbe vile juu ni rais anakuongoza wewe. Hiyo upande mmoja. Upande wa pili, Sheikh Ali Hassan Mwinyi alikuwa kama alivyosema Mtume salama, alifanya amali nyingi za kheri. Nitahitaja moja tu, nao ni ujenzi wa misikiti na vyuo mbalimbali. Hayo la kwanza nilitaja katika urais wake Zanzibar, na la pili nilivyotaja katika urais wake wa Tanzania bara, na hili nitalolitaja katika baada kwa kashaacha kazi huko, akaungana na Raza na Dr. Bilali na mtu mwingine nimesahau jina lake, na kwa mimi hapa Zanzibar nilikuwa mjumbe wao. Alikuwa anashughulikia ujenzi wa msikiti mbalimbali wamejenga, na mimi nilikuwa ni mjumbe. Wamejenga msikiti nadhani Bambi ile au Uzini ile, wamejenga msikiti kwa Mwanyanya na mengineo na mengineo. Wamejenga msikiti Furaha Pemba, wamejenga vyuo airport Pemba, na mimi nimo. Kwa hivi angalieni Mtume sana anasemaje, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hivyo basi kashajengewa ndani yake peponi. Ilikuwa njia tu ya kupitia kuna peponi ile kaburi, lakini njia tu ile, lakini uko peponi sasa hivi. Msitie wasiwasi na yeye. Wasiwasi uko kwetu sisi sasa hivi. Wasiwasi uko kwetu sisi. Wajibu wetu sisi kumfuata.
Kivitendo uongozi wake Sheikh Hassan Ali Mwinyi. Sheikh Hassan Mwinyi alikuwa msamehevu. Siku moja tulikuwa tuko msikitini, msikiti tunasali, tunangojea swala, basi patokea jamaa mmoja na akasema haifai kusalisha huyu, je, huyu si mwadilifu? Watu askari watakamchukulia hatua yule. Akasema la, mwacheni, kasema tu huyo, si maneno yake mwenyewe, hebu mwacheni. Akaachiwa. Angalia msikiti kwa Boko tautaja, ama aliyefanya sema hayo kwamba asiswalishe si mwadilifu, naomba msimtaje, lakini mimi nilikuwepo. Angalia alivyokuwa mwasamehe, ambaye kuwa ana uwezo wa kuchukua hatua na hakuchukua. Alafu inda al-maqdira, kusamehe hasa kujulikana kwa kusamehe mtu ambaye ana uwezo kuchukulia hatua na usichukue hatua, ajira yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na elimu yake na sadaka zake ndio zinamfaa kutoka juzi, jana na leo na kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Nao ni unasaa waliwazaji ndani ya kabri yake, waliwazaji ndani ya kabri yake, kwa sababu tunazo hadithi mbalimbali kwamba elimu tunayosoma hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalia akaumba watu wa kukuliwaza katika kabri yake, na shekhe anajua huyu anakuliwaza katika kabri yake. Kwa hivyo kwa ndani ya maliwazo, yani maliwazo akiyapata hapa na penginepo, huko mazuri zaidi, na nuru iliyokuwa nayo duniani huko nzuri zaidi, na nyumba atakayokaa huko akhira nzuri zaidi. Atakaa kabrini hapo mpaka siku ya Kiyama afufuliwe hali yuko katika amani, hadi akakae katika mimbari miongoni mwa mimbari za nuru siku ya Kiyama mpaka aingie peponi yeye na jamaa zake na mkewe bila hesabu. Kwa hivi mzee wetu huyu Mwenyezi Mungu amjalie kheri, ambaye kwa kapata fursa, sijui kama wengine wataipata, nayo ni kuwa ni rais wa nchi mbili, rais wa Zanzibar na rais wa Tanzania bara. Ingawa watu wakimtaja utasikia rais wa Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano, na Zanzibar kwani hamuhitaji? Na rais wa awamu ya tatu alikuwa ni yeye. Kwa hivi tunatakia kila kheri, Mwenyezi Mungu amtengenezee mema yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanawe huyo Hussein aige mwendo wa babake, bi abihi tada abi wa man tada abahu fama zalam, wa bi abi tada Ali fil karam. Ali alimfuata babake katika utukufu na kutoa, na huyu wewe naye kamfuata katika utukufu na kutoa. Wa man tada abahu, na ambaye yote ambaye kuwa mwenye kufuata babake kwa kutoa, fama zalam, hakuweza kudhulumu yeye. Kwa hivyo inshallah tunakutakia kila la kheri, na yeye ni kigezo chema, na atujalie Mwenyezi Taala wema wake iwe ni kama mvua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziandika zile athari zake kama alivyosema, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Athari zake ndio hizi ambazo kwa zinatufaa sasa hivi. Tunajenga magorofa, madaraja, mahospitali, ni athari zake hizi, sababu zake zinamrejea mwenyewe Mzee Hassan Ali Mwinyi tuko akhera tunakwenda. Sitaki niseme sana kwa sababu wakati umekuwa mkubwa, na mimi nilikuwa nikisema mengi kwa sababu huyu namjua, alikuwa ni rafiki yangu na tunafuatana kwa mambo mengi. Mfano nimtaja kwa mfano, kwa tulikuwa pamoja ile katika ujenzi wa msikiti huu, na mimi nilikuwa ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.